Na hujambo na karibu sana mwanamichezo, tuko Lake Tanganyika. Ni takriban masaa 20 au 16 hivi kutoka Dar es Salaam hadi Kigoma, kilomita 1250 hadi 1300 kuitafuta Kigoma kutokea jijini Dar es Salaam. Tumeripoti hapa kuja kupa update za kimichezo. Mimi ni Shabani Bushiri, nyuma ya kamera Mawala Bakali. Leo kutachimbika hapa Mashujaa dhidi ya Simba Sport Club. Lake Tanganyika imejaza kama unavyoona hadi sasa hivi mashabiki wameendelea kujitokeza. Watu ni wengi Kigoma, mwitikio umekuwa mkubwa sana tofauti na ulivyokuwa unadhania wewe mwenyewe. Watu ni wengi, watu wamejitokeza na Kigoma, lakini pia na Dar es Salaam vile vile hawajaacha nyuma, wamekuja kuja kuitazama mchezo mkali, mchezo wa Simba dhidi ya Mashujaa hapa Lake Tanganyika. Majira ya saa 5 tu mapema sana asubuhi, lakini watu ni wengi, mambo ni bulbul. Watu wengi walidhani kama mchezo wa leo hautojaza, lakini wana Kigoma wamekuja kuitazama timu yao, wanakuja kuona mapinduzi makubwa ambayo yatakuja kufanya na Mashujaa leo. Je, mnyama atachomoka au mnyama ataonyesha ushupavu gani, ataendeleza ubabe wake wa mechi nne mfululizo na kushinda bila ya kupoteza na kushinda kwa kipigo kikubwa sana? Lakini pia Clatous Chota Chama ni mmoja wa wachezaji ambao wanatazamiwa sana kwa sababu kipaji chake ni kikubwa, amefunga bao bora na mabao yake yote ni bora sana. Kwa sasa hivi mechi tatu mfululizo anatoa maamuzi, lakini pia Mashujaa leo wanataka waje kushangaza umma kama jana walivyoshangaza Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji pale Singida kwa kichapo cha mabao 3-2. Kwa hiyo leo tazamie mchezo mzuri, mchezo mtamu. Lakini pia tukipata mashabiki wale watatu kuzungumza nao kwa ubora sana. Tutafute anko, vipi?
Poa, ni aje?
Kwema?
Kwema kama shwari.
Umetulia? Wewe shabiki wa timu gani?
Wewe unanionaje au?
Mi sijajua, ndio maana nikakuuliza shabiki wa timu gani.
Wewe si unaniona mimi mwana Simba.
Umevaa Arsenal, kwa hiyo siwezi nikakuona wewe ni Simba.
Aha, kwa nini?
Kwa sababu jezi ya Arsenal.
Mimi nimevaa jezi ya Simba.
Umejitokeza leo mapema, kitu gani ambacho kimekusukuma kuja leo uwanjani mapema sana?
Kikubwa tumekuja, mimi nimetokea Kasulu, ya nimekuja kuangalia mechi.
Kutoka Kasulu.
Eh.
Hayo ni mapenzi kiasi gani kutokea Kasulu mapema sana timba hapa?
Nayo sio eti jezi sina, ninayo ila nimeona wakati tumetoka huko barabara za huko tunajua vumbi.
Iko wapi? Iko wapi jezi? Iko wapi jezi? Nataka tuione jezi sasa.
Tunaiona jezi au?
Sasa mashabiki hawajaona vizuri, umefanya tu hivyo, mashabiki hawajaona vizuri hiyo jezi.
Eh?
Utafanyaje sasa? Mashabiki hawajaona vizuri.
Wewe unaiona jezi eh? Sema tumetoka huko vumbi kibao nini eh?
Sasa kumbe jezi unayo, kamua tu swaga swaga valia juu kwa ajili ya vumbi, usichafue mnyama.
Vumbi nini eh? Nikifika huko ndo na ya na change ya.
Pengine mchezo wa leo unatazamia kupata ushindi kiasi gani kwa upande wako? Asilimia ngapi ambazo unaziona unaweza kushinda?
Mchezo wa leo ni mgumu kwa kweli kwa sababu uwanja sio rafiki. Ndio maana unaona Simba imekuja kwa Kigoma hapa kwa kuchelewa sana. Umeona? Hiyo yote ni sababu ya pichi sio nzuri. Kwa hiyo tumeona bora tutoke huko kidogo, tumejiandaa na mazoezi. Huu uwanja ni mgumu sana. Sidhani kama kuna timu yoyote imekuja kupata matokeo hapa kama sio pointi moja. Hamna timu ambayo imewahi kutoboa kwa msimu huu kupata pointi tatu Kigoma.
Kwa Simba unaonaje labda kwa leo?
Huu mchezo ni mgumu, ni kikubwa tumekuja na approach ya mchezo. Sawa? Game iliyopita na game hii ya leo tunaenda kwa approach tofauti. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba naweza nikapata pointi tatu kwenye timu yangu ya Simba, ila mechi ina ushindani. Mechi ina ushindani, kwa hiyo kiukweli siwezi kutoa kwamba ni hii ya matokeo, ila mechi ni ngumu sana. Yeah.
Unaomba nini wachezaji kwa siku ya leo wafanye kitu gani labda uwanjani?
Ningeomba tu wachezaji wajitume, wajitume sana. Umeona, wapambane, waipambanie timu yao, timu ya Simba, umeona. Ila tukipata pointi tatu itakuwa nzuri zaidi, kwa sababu ukija kuangalia mpinzani wetu jana amepoteza. Kwa hiyo tukipata pointi tatu tutakuwa tunakimbizana na ubingwa.
Nyama sana.
Ya unyama.
Hebu hapa kuna kapo tumeiona imetulia sana. Leo tuzungumze naye kuhusiana na ya kimichezo. Hii ni kapo bora. Sijajua ni kapo kweli au ni kapo.
Hii ni kapo, of course ni kapo bora kabisa ya wanamsimbazi.
Umetokea wapi?
Tumetokea Kasulu. Kasulu.
Kasulu mapema sana leo. Kitu gani ambacho kimewasukuma siku ya leo kuja mapema?
Kilichotusukuma kwanza ni kikosi tulicho nacho. Ni bora, kinatushawishi, kinatupa hamasa ya kuja kukiona kwa sababu huwezi ukawa huko nyumbani unaangalia tu kwenye TV afu Libasse Gueye yuko uwanjani.
Unakosea.
Yuko uwanjani. Kwa sisi ni Simba, Simba ilipo na sisi tupo. Ndio maana
Mbona anti amekamata jezi mbili, moja amevaa mgongoni ikiandikwa Libasse Gueye, lakini pia na hii pia imeandikwa Libasse Gueye. Shida ni nini Libasse Gueye? La hii pia Libasse Gueye.
Na hii pia ni Libasse Gueye.
Mbona Libasse Gueye zote?
Kwa sababu ni mchezaji ambaye namkubali.
Tulikuwa Gani ambacho kwa unadhani Libasse Gueye anacho wachezaji wengine hawana labda?
Wote ni wachezaji wa Simba nawapenda, lakini Libasse Gueye ananivutia binafsi.
Ni klabu ambayo tokea muda wote Simba au mmoja amemfuata mwenzie.
Sisi wote ni Simba. Sisi wote ni mashabiki wa Simba. Hakuna shida.
Na wewe anko umechapisha jina gani au wewe hauna jina?
Hakuna aliyemvuta mwenzake, wote ni Simba damdam. Yes kabisa.
Ha?
Usihame. Kwanza sogea hapa.
Sogea hapa. Lakini wewe pia hujajua timu gani?
Eh?
Wewe hatujajua umechapisha jina gani au
Haina jina. Mimi napenda wachezaji wote wa Simba. Timu yangu ni
matokeo jana Young Africans yamewapa sana confidence mashabiki wa Simba. Pengine mtarajia yale Kigoma kufanya mapinduzi makubwa kwa siku ya jana.
Nilikula ugali mkubwa sana jana. Ugali mkubwa sana sana kwa sababu amefungwa.
Kwa nini? Kufungwa kwake ukafanya wewe ule vizuri jana.
Na kuwa yani amani tele. Najua kila kitu kimekuisha hapo. Kabisa.
Mechi za mikoani timu kubwa zinakuwa ngumu sana kwa kupata alama tatu. Pengine kwa Simba leo unauona ushindi wowote?
Kwa timu yangu jinsi ilivyo, na uhakika ushindi lazima uwepo. Japo kuna changamoto ya viwanja, lakini na uhakika kwamba timu yangu lazima ishinde.
Goli ngapi?
Yani hapo makadirio yangu sio chini ya goli 3.
Sio chini ya goli.
Sio chini ya goli 3.
Chama unamuona akiendeleza ubabe ule ambao anauonesha.
Usimuite Chama, muite kijana.
Kijana mtoto 2000.
Mtoto wa 2000. Chama amezaliwa upya. Anatesa watu
Mtoto 2000 unaona akiendeleza ubabe wake
bila shida. Uwanja wowote hata kama kuna mawe, kama ni mabonde, anacheza mpira.
Unyama sana anko. Na ni mapema sana majira ya saa 5 mageti yamefunguliwa kwa ajili ya mashabiki kuingia ndani kwenda kutazama mchezo ambao utapigwa saa 10:15. Simba Sport Club dhidi ya Mashujaa. Mashabiki kama unavyowaona, mashabiki ambao mapema sana wamejitolea kuja kutazama huo mchezo, mashabiki wa Simba lakini pia mashabiki wa Mashujaa. Lolote linaweza likatokea, dakika 90 ndio ambazo zitaongea. Cha kufanya unatakiwa uingie mapema kama unavyoona mageti yamefunguliwa mapema sana. Fuatilia 24/7 Media kuja kupata update mbalimbali za kimichezo. Ona huko mbali kule kote huko mbali sana. Tunaona watu wanaanza mambo vipi?
Safi kwema.
Nyama mapema sana mwanangu.
Mnyama mwingi. Kama kawaida.
Kitu gani ambacho kimekusukuma mapema sana leo?
Mimi bwana, kwa sababu timu yangu naikubali sana. Naikubali.
Timu ya Simba umetoka wapi, mkoa gani?
Mimi nitokea kata Msambara.
Kata Msambara. Ni mbali sana kutokea hapa eh?
Ya Kasulu. Ni mbali sana.
Mapema sana afu umetoka mbali, labda unauona ushindi wowote kwenye mechi ya leo?
Ushindi wa leo mimi najipa 100% kwa sababu timu yangu mimi naikubali. Ya, najipa 100% kwa sababu ukisema angalia kikosi cha sasa hivi, yani ni kikosi ambacho ni kipana ambacho kwa timu na naamini ushindi lazima point tatu lazima tuzipate hapo uwanjani.
Lakini Mashujaa wanakuja kukaza leo, kitu gani ambacho kinakupa imani sana labda?
Imani kwa sababu kuna naweza kujipa 100% kwa sababu Chama anaweza kutengeneza vile vitu ambavyo huaga na vitengenezaga kwenye, kwa sababu kila timu anayoitengeneza sasa hivi atengeneza vitu vikubwa sana. Najipa imani lazima atengeneze matokeo.
Unyama sana.
Asante sana.
Lakini pia tumefanikiwa kumuona mtu wa Young Africans ambaye jana yeye amepata huzuni mkubwa sana. Mambo vipi?
Poa poa.
Wewe mwanangu, kitu gani ambacho kimekusukuma uingie leo uwanjani na mapema sana unaonekana hapa?
Kuja kumshuhudia mpinzani wangu jinsi alivyo anavyo performance yake, nione jinsi ipoje fresh.
Jana umepata huzuni mzee.
Amna jana jisikia vizuri, nataka angalau hata kama ngoja kushuhudia game.
Jana amefungwa na Dodoma.
Tumefungwa.
Pengine alikuumiza matokeo yale kwa kubwa kiasi gani?
Yaliniumiza sana sana. Sana.
Na leo mapema sana umeamua ujitokeze hapa. Vipi matokeo akiwa mnyama akiondoka na ushindi wa leo? Pengine kwa upande wako itakuwa uzito kiasi gani kutoka uwanjani kwenda nyumbani?
Fresh tu, fresh, fresh yote ni matokeo.
Unaambia nini mashabiki wa Young Africans ambao wako nyumbani labda?
Lazima dondoshe alama. Lazima dondoshe.
Huyo ni shabiki wa Young Africans ambaye amejitokeza leo mapema sana kuja kushuhudia mchezo wa leo. Lakini pia tupo na anko hapa, naye pia amevalia uzi wa sio ameandika Castro
Huo wa wazungu ndio.
wa wazungu, lakini amevalia kuja na unyamani hapa.
Nimekuja hapa unyama mwingi sana.
Unyama? Wewe ni ubaya bwela eh?
Mimi ni ubaya ubwela mwanangu.
Tiketi yako umejikatia mapema kuja kumwangalia mnyama leo.
Angalia mnyama
Matumaini gani ambayo anakupa siku leo?
Libasse Gueye.
Libasse Gueye.
Ndio.
Kwa nini Libasse Gueye na sio wachezaji wengine?
Ni mchezaji ambaye nayempenda sana kuliko wachezaji wote.
Kuliko wachezaji wote.
Ndio.
Kitu gani cha pekee ambao nadhani Libasse Gueye anacho na wachezaji wengine wanakosa labda?
Kwa sababu ni mchezaji ambaye ametoka kwenye academy ya Spain na upenda uchezaji wake.
Na upenda wachezaji wake.
Ndio.
Unaona magoli mangapi kwenye mchezo wa leo?
Kiufupi mimi naona kama kuna magoli mawili.
Magoli mawili.
Ndio.
Labda wachezaji ambao unaweza kuwatabiria wakipata mabao siku ya leo?
Yaani wa kwanza namtabiria akiwa Chama Mwamba wa Lusaka.
Mwamba Lusaka.
Ndio. Wa pili namtabiria Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu.
Ndio.
Sikia huko kuna tetesi ndogo ndogo za chini nasemekana bwana hadi kocha mwingine anaweza akamfukuza kutokana na matokeo yao.
Hapana, hapana, hapana.
Utaona utoshangazwa kuona kocha akifukuzwa kwa upande wa pili?
Kwa hivi vilabu vyetu viwili vikubwa kufukuza kocha ni kawaida, tushazoea. Ndio.
Unyama sana. Na mwanamichezo, ni surprise kubwa sana tumekutana na mmoja wa viongozi wa timu ya Mashujaa. Ni miongoni mwa watu ambao wamejitokeza mapema sana kwenye uwanja wa Lake Tanganyika kuja kutazama mchezo wa Simba dhidi ya Mashujaa. Anko, unyama?
Vizuri tu.
Umetulia?
Nimetulia ndugu
Mbona ulikuwa unatukimbia, tumekusaka kote.
Mechi sio nzuri.
Mechi sio nzuri? Uzuri gani ambao unazungumzia wewe labda?
Mechi sio nzuri kwa sababu wa vijana wengine hawa wametoka jana nyuma mwiko wamepoteza. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo hawa Simba wanahitaji kushinda kwa sababu ni wakongwe na wanajua jinsi ya kupanga mechi, wanaweza kushinda.
Kwa nini unawatabiria wao kushinda sio Mashujaa? Asilimia kubwa unawapa wao, lakini leo pia mna advantage ya kuwa nyumbani na uwanja mgumu sana kwa baadhi ya timu kubwa.
Simba ni timu kubwa, wanajua jinsi ya kupambana. Hapa Simba ina washabiki, Simba ina wanachama, ndio watu wakubwa sana kwenye mpambano mpira huu.
Kwa nini hamna mashabiki?
Hapana, wengi wametukataa. Mashabiki ni wao wachache tu ambao wengi wametukataa.
Kwa nini unajikatia tamaa mapema sana? Wewe ni mmoja wa viongozi. Unaposema hivi kuna mashabiki ambao wanawafuatilia Mashujaa, wanataka waje kuangalia mtanange wa Mashujaa, wanakatisha tamaa pia lakini.
Na siwakatisha tamaa, waje washangilie timu yao, lakini Simba ni timu kubwa. Lolote linaweza likatokea kwenye mpira.
Wewe unaamini kutokana na matokeo ya jana Young Africans na Dodoma Jiji, Simba leo watashinda kwa ushindani kwa hali ya juu?
Watacheza kwa ushindani kwa mjua pointi 3 anabakisha pointi 2.
Unampa asilimia ngapi za ushindi leo?
Simba 75.
75. Zingine unampa tena?
Mashujaa sare.
Lakini pia wamevauza Tanzania Prison.
Mimi niko kote pema.
Kote kote pema.
Kote pema.